Yuko vizuri, anajiweza akiwa mwenyewe, akiwa na grupu bado Aslay ni Aslay vile vile.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Ake Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo.
Hey, dogo Aslay.
Yuko vizuri sana.
Aslay.
Yaani umetaja kitu ambacho yani kinagusa kwenye moyo wangu.
Naenda kusema kwa mama.
Hasa na nyimbo nyingi lakini sio hiyo tu.
Alianzia naenda kusema kwa mama?
Alianzia bado akiwa mdogo. Ni kweli.
Yuko vizuri, mimi nampenda, yani anaimba vizuri, yuko vizuri kiukweli. Napenda kwa sababu kila shooting anayotoa iko tofauti na nyingine. Sio mavazi, muonekano wa shooting, anaimba vizuri. Yani ni mtu mbunifu.
Kwa sababu Aslay mzuri kwa kweli. Anajua kutunga mashairi na ana sauti nzuri. Naye Konde Boy naye yuko poa. Kwa mimi na imani kama wana kitu ambacho wana collab pamoja, basi wataleta kitu cha maana.
Nadhani kwa nini mwanamuziki Aslay ameenda kufanya kazi na Harmonize?
Kwani si ameenda kufanya mziki au kasaini collab? Kasaini yani nini mkataba? Si
Maliza kabisa mkataba na collab vile vile ndani yake vyote kwa pamoja.
Sasa kila mtu anaangalia maslahi. Kama maslahi ni mazuri, lazima aende.
Wakati hata yeye kama yeye alikuwa amesimama na alikuwa anafanya tu muziki vizuri. Sasa sijui ni nini labda ameahidiwa kule. Huwezi jua. Hiyo ni siri ya mtu.
Yes, si mfanya biashara, maana muziki nao ni mfanya biashara. Kwa hiyo kama muziki nao ni biashara, kwa hiyo tunaangalia maslahi, kama ni mazuri lazima uende huko huko. Tunaangalia na mkataba wenyewe atakao saini, kama ni kweli ana saini, mimi sijui, sijafuatilia. Kwa kama maslahi ni mazuri basi mimi naona sawa tu hata popote patakapoenda.
Lakini ukiangalia maoni kwenye mitandao inasemekana kwamba udogo wa Aslay maisha yamekuwa magumu sana. Ndio maana ameamua kwenda kupata support kwa Harmonize Konde Boy, kijana huyu kutoka Tandahimba, Chitoholi.
Inawezekana ikawa ndio hivyo kwa sababu maneno ya watu, si unajua wale ni wasanii, kila mtu ataongea hili, ataongea hili, lakini uhalisia nao yeye mwenyewe. Na anajua ni nini anafanya, kwamba ameamua kwenda kule kwa sababu gani, anajua yeye mwenyewe.
Wewe popote atakapoenda fresh.
Mimi naona sawa.
Kashaingia Konde Gang, kashaingia mikononi mwa tembo. Jeshi.
Sawa, mimi na imani watamlea vizuri. Ili mradi tu asije akachuja. Awe vile vile nyota yake ing'ae. Sio anaenda afu anamzimisha, awe vile vile moto.
Moto vile vile kama alivyokuwa kule ya Moto Bendi. Ukiangalia lebo ya Konde Gang, unadhani kwamba itapeleka mziki wa Aslay mbele zaidi?
Unajua hili swala inawezekana labda yeye kajiwekea maximum labda miaka 2 au 3, nitakuwa nimekamilisha malengo yangu ambayo mimi nahitaji kuyafanya. Kwa hiyo naweza nikasimama mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni akili yake. Mimi nahisi yule pale kuna kitu labda anaenda tu kwa sababu si unajua maisha yakiwa magumu utakula hata ugali. Hata kama huupendi, inabidi iwe hivyo kulingana na ugumu wa nini wa maisha. Mimi najua kabisa Aslay kuna anaenda kwa sababu. Sio kwamba anaenda labda hivyo. Mimi najua anaenda kwa sababu atakuwa na malengo yake. Hiki nilichoahidiwa ndani ya miaka 3 au 2 kitanisaidia kufika pale ninapotaka kufika.
Safi sana. Awe zaidi ya pale. Hata alivyokuwa mwenyewe bado yuko fresh. Yuko vizuri, anajiweza akiwa mwenyewe, akiwa na grupu bado Aslay ni Aslay vile vile.
Aslay mwacha mke wake.
Mimi huko naomba msinihusishe.
Baada ya kuona yuko single akakimbilia kwa Harmonize sasa kufanya ngoma.
Kuliko akae tu aendelee kukaa na asisikike kwenye game, anaona bora nisikike ili si unajua tena. Ukiwa kazini ni tofauti na unapokuwa nyumbani umekaa. Ukiwa kazini hata kama umeajiriwa utakutana na watu tofauti tofauti. Hivyo. Kwa hiyo akili ni nywele, kila mtu anaza kwake.
Ndio.
Wako serious kwenye kazi zao. Ndio maana hata Harmonize kaona bora mlete huyo Aslay kama ni kweli, mimi sijui, sijafuatilia. Wote wanafanya biashara.
Wafanye ngoma za aina gani pale? Maana yake dogo Aslay kashaingia pale sasa.
Sasa yeye mwenyewe akikaa kitulia ndo aangalie kwamba dogo Aslay waga anaimbaga nyimbo za aina gani, kwa hiyo nikimweka huku na mimi inakuwaje? Yeye kama msanii najua atamweka sehemu nzuri.
Semekana wale wasanii wengine wa Harmonize wameshaanza kumuogopa Dogo Aslay kwa sababu kashaingia pale. Sasa wale wakina Ibra wameanza kutetemeka kwamba da, Dogo Aslay anakuja hapa, mimi Ibra huenda nikarudi Tandahimba Chitoholi huku nikaenda kulima.
Wanamjua yuko vizuri ndio maana wanaogopa. Lakini wasiogope, maisha ni kupambana. Wewe shikilia kile ulichonacho. Usiangalie kwamba fulani ana kipi. Wewe simamia, yani unajua wivu wa maisha, Takiwa na wao wajitahidi, sio waogope, wapambane. Hicho ndio kikubwa.
Ibra atapata nafasi kweli ama atapotea kabisa?
Hapo siwezi nikasema sana kwamba atapata au atapotea. Yaani kikubwa mimi nachomsihi tu naye apambane tu basi.
Ibra.
Apambane. Lakini Aslay yuko vizuri. Hilo linajulikana. Si unajua asili ya mtu tangu mdogo. Hivyo kipaji chake hicho Mungu kampa.
Unavyoonekana unapendaga nyimbo zile za mapenzi zile za Dogo Aslay, zile za kulalamika lalamika, au sio?
Hapo tena amna, mbona walipokuwa ya Moto Bendi mbona walitoa nyimbo nzuri? Yategemea na mdundo na mashairi. Ni hivyo tu.
Hivi wewe kwa haraka haraka ulishawahi kufikiria kwamba kwa nini wasanii sasa hivi wanaimba nyimbo za mapenzi?
Labda kwa sababu ya ulimwengu sasa hivi umeangukia huko. Ndio maana wanapenda kutoa nyimbo kama hizo. Labda niseme hivyo. Maka watu wanaangalia namna ya maisha yanakoelekea. Kama ameelekea huko ndio maana wanatoa nyimbo za namna hiyo.
Ya kulalamika nimeacha, nimeachwa.
Sasa inategemea sasa na yeye mwenyewe. Umeona eh? Sababu huwezi kumwambia msanii au kumlazimisha toa nyimbo hii yeye mwenyewe kwamba nyimbo za aina gani ambazo yeye na ukimweka lazima atoboe. Umeona eh? Mimi siwezi kuongelea sana kwenye upande wake. Mimi ninavyoona labda ni mwenyewe kwamba labda nikiimba hivi zinapendwa sana au nikiimba hivi ndo zinapendwa sana. Umeona eh? Mimi na imani ni hivyo.
Hivi siku ya kwanza ambayo mlibwagana na mpenzi wako, ulimuimbia wimbo gani?
Mimi sina hizo swaga.
Hizo iwe kumbukumbu yani.
Sina hizo swaga, sina hizo.
Kale ka wimbo kweli ka uongo na ukweli.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Uliumia moyoni tu.
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Sasa bwana, kwa mtazamo wako na unadhani kwamba kitendo cha Konde Gang kumchukua Dogo Aslay ndio itakuwa njia pekee ya Dogo Aslay kwenda kimataifa zaidi?
Hapo mimi sijui nisemeje. Inawezekana. Inawezekana. Inategemea sasa na yeye kama atatoa nyimbo ambayo nzuri itakubalika mpaka huko, basi inawezekana.
Kwa hiyo Konde Gang inaenda kubadilisha maisha ya Aslay.
Ni kweli kwa sababu unaenda sehemu nyingine mpya. Kwa hiyo lazima utabadilisha maisha. Kama ulikuwa umezoea hiki basi ukija huku lazima utafanya hiki. Mimi na imani atabadilika.
Aslay.
Sina lakini uhakika, si tunaangalia. Anaweza lakini akabadilika. Inawezekana.
Konde Gang wamwache Dogo Aslay aimbe system ya mziki wake kama alivyokuwa ya Moto Bendi, ama wambadilishe kidogo?
Sasa hapo mimi sijui hata nisemeje. Wambadilishe sasa, wambadilishe vipi sasa?
Wamweke kwenye system ya mziki wa Konde Gang, kwenye mfumo sasa wa mziki wa Konde Gang.
Kwani kule ya Moto kwani wapo mpaka sasa hivi si wameshatengana? Si kila mtu yuko kivyake.
Kivyake.
Ehe. Sasa mimi hapo siwezi kuingilia kwa sababu wao wenyewe watakuwa wakae waone, kama nilivyosema mara kwanza, wao watakuwa wakae waone, wamweke kwenye system ipi ambayo wakimuweka wao basi lazima atatoboa. Ehe, wao wenyewe watakuwa wakae waangalie. Ehe.
Tumezungumza vitu vingi sana, mpe neno moja Dogo Aslay kuelekea huko kwenye lebo ya Konde Gang.
Neno la kumpa ni kwamba apige kazi. Asiache ule uasilia wake. Asiuache kwa kweli. Aendelee kufanya kazi na zaidi. Yaani ule uasili auongeze. Mimi hilo ndilo la kumwambia.
Hivi jina nani?
Mimi Juliet.
Juliet. Sawa sawa. Juliet yuko single jamani. Kasema yuko single.
Yuko single.
Sasa ndio nini unanitangazia?
Yuko single, wana wanakuona kule raia.
Wananiona?
Kome utaona pale maoni, mimi nakuja, yuko sehemu gani huyo Juliet?
Hapo tena kazi hapo.
Sawa sawa.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?